أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالحجاب. إن الحمد لله، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ikhwani fillah, ndugu zangu Waislamu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah na tufahamu ya kwamba Allah ndiyo muumbaji, ameiumba hii dunia, na katika uumbaji wa Allah mwanadamu hana milki yoyote katika mamlaka ya Allah, bali mwanadamu ni mmilikiwa tu. Na Allah amemleta mwanadamu katika hii dunia, mahala hapa sio pake, sio pake mwanadamu hapa, bali kaletwa. Kwa hiyo sehemu ambayo sio yako umeletwa, ukafikia hatua mwanadamu ukaishi unavyotaka katika sehemu ambayo sio yako. Yaani umeenda katika nyumba ya mtu ukakaribishwa, ukapewa makazi, ukataka uishi vile unavyotaka wewe kwa matakwa yako wewe kwenye nyumba ambayo sio yako ya mtu, ukaanza kujipangia wewe bila kufuata utaratibu na mipango ya mwenye nyumba, kidogo utaonekana umedata. Yaani unakaribishwa katika mji wa mtu, alafu unaanza kujipangia wewe na kujipa mamlaka wewe na kuishi unavyotaka wewe katika nyumba mji ambao sio wako. Kidogo watu hawatokuchukulia kuwa uko timamu. Sasa katika ulimwengu huu hakuna chochote cha mwanadamu hata kimoja. Kuanzia yeye mwenyewe hana anachomiliki katika mwili wake, katika nafsi yake, wala katika vile alivyovikuta katika ulimwengu hakuna hata kimoja. Anasema hichi nimemiliki mimi, huna mamlaka na hicho. Awe mtoto wako, mke wako, kiwe hicho chakula chako ulichokuwa nako nyumbani, iwe kazi yako, duka lako, hakuna hata kimoja mwanadamu eti amejimilikisha, anajiona kabisa hichi ni changu. Hakuna hata kimoja, bali vyote umefadhiliwa, umedhaminiwa na aliyekudhamini ni Allah, na yeye ndio kakupangia kila kitu. Hakuna mwanadamu aliyejipangia mimi ni umbwe mweupe au mweusi, mrefu au mfupi, mimi nizaliwe China au Uingereza au Tanzania, mimi niwe Mwarabu au Mwafrika au niwe Muhindi au niwe vipi. Hakuna aliyejipangia hata mmoja. Kila mmoja kajikuta kama alivyo. Mpangaji wa yote ni Allah peke yake, na hakuna anayeweza kumpangia. Innahu yujiru la yujaru alayhi, yeye ndio mpangaji, hakuna anayempangia. Kwa hiyo ikiwa sasa mwanadamu yuko hapa na anataka kuishi anavyotaka, kidogo hatoeleweka katika mazingira ya mtu mwenye akili. Ndio maana Mtume akasema alqayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili akasema ni yule anayejihesabu nafsi yake na akajua kwa kwamba mimi niko wapi na kwenda wapi, nimeletwa kwa ajili gani na ninafanya nini. Huyu ndio mwenye akili. Sasa na Mwenyezi Mungu amemleta mwanadamu hapa aje afanye juhudi ya kuzitafuta sifa ambazo Mwenyezi Mungu atazipenda na kuziridhia. Ndio kazi ya mwanadamu kuja katika dunia hapa. Vipi hizo sifa mwanadamu atazipata?
anazozipenda Allah na kuziridhia hizo sifa, vipi huyu mwanadamu atazipata na sifa hizo ni sifa zipi? Mwenyezi Mungu kwa kulionyesha hilo, kumfahamisha mwanadamu, we mwanadamu unatakiwa una sifa hizi na unatakiwa uishi hivi, ndio utatambulika kwangu mimi na nitakutengenezea dunia yako na akhera utaenda kuishi maisha ya raha na starehe. Sifa gani anatakiwa uwe nazo? Katika kuzionyesha sifa hizo Allah ndipo alipoleta kikundi kamili kilichokamilika na sifa, na katika kikundi hicho akachagua mtu mmoja akasema, chukueni sifa kutoka kwa huyo. Kikundi hicho ni kikundi cha mitume, ni kikundi cha mitume. Na katika kikundi hicho Allah akatuchagulia mtume ambayo sisi tuchukue sifa, naye si mwingine ni Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tuchukue mila, tufuate mila za baba yetu Ibrahim, ndio itatawala amani katika dunia. Tutapata baraka katika maisha yetu, baraka katika riziki zetu, amani itapatikana, utu utatawala, shari zitaondoka, maovu yataondoka, baraka na rehema zitamiminika katika maisha ya wanadamu endapo tutafata mfumo wa mila kutoka kwa baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Allah anatuambia waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsa, yeyote atakayepuuza ile mila, yeyote atakayepuuza mila ya Ibrahim, basi huyu atakuwa katika mpumbavu wa pumbavu, ndio mtu ambaye hana akili. Kwa sababu nimemwambia achukue mfumo wa maisha kutoka kwa Ibrahim, achukue mila kutoka kwa Ibrahim, yeye akaja akaisha anavyotaka hapa. Huyu illa man safiha nafsa, atakuwa amepungukiwa kiasi gani, na atakuwa amejitukana mwenyewe, atakuwa amejidhalilisha mwenyewe, atakuwa amejipa sifa ya upumbavu yeye mwenyewe. Yeyote atakayeacha mila ya Ibrahim. Akasema kwa sababu gani? Walaqad istafainahu fi dunya, kwa hakika Ibrahim ndio tuliyomchagua katika dunia, tumemchagua yeye au kioo cha dunia, tumemchagua au kioo cha dunia. Wa atainahu fi dunya hasana, na tukampa katika dunia hii mambo mema. Hasana, wanachuoni wametafsiri kama walivyopita. Kadhalika wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhira tutaenda kumweka katika watu waliokuwa wema. Kwa hiyo tumfuate Ibrahim. Kwa nini Allah ametuchagulia Ibrahim? Anasema idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimati faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Ibrahim kidogo tulimpa mtihani, majaribio, tulimpima katika mizani yetu, tulimpima tukampa kipimo hicho. Ibrahimu alitimiza akashinda mtihani tuliompa. Ndipo Ibrahim nilipomchagua nikamfanya kuwa wewe utakuwa kiongozi wa watu. Inni ja'iluka linnasi imama. Ndio Allah akasema katika Qur'an, inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma. Angalia, umma ni watu wengi. Kwa hiyo hakukusudia Ibrahimu alikuwa 200, la, walakin al-umma huwa ismu jami'u likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Kadhalika anna kalimatu al-umma fi Ibrahim ijtama'at fihi sifatu al-maqluba al-mahmuda inda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umma ya hapa imekusanya sifa mbalimbali za kheri ambazo Allah anazipenda. Al-ummatu hiya masdarul umma, masdarul khair. Umma ndio chimbuko la kheri. Umma ndio transformer ya kheri, transformer ya sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazitaka. Kwa hiyo umma imekusanya sifa mbalimbali. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni mtu mwenye sifa, amekamilika kisifa, ndio akaitwa umma.
Ijtamaat fihi sifatu almaqluba almahmuda inda Allah walam yakun min almushrikin. Na huyu Ibrahim na sifa zenyewe ambazo Allah anazitaka, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was-sadiqina was-sadiqat was-sabirina was-sabirat wal khashiina wal khashiat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was-saimina was-saimat والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wanachuoni nakwambia innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, kwamba hadhani alayatain au hadhani kalmatain, haya maneno mawili, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, yadulu ala anna al-imana ghairu al-islam au laysa al-islam, kuwa imani sio Uislamu. Ndivyo walivyosema wanachuoni. Wakatoa na dalili kwa kwamba walikwenda Waislamu kwa Mtume wakasema sisi ni waumini, wakaambiwa hapana, nyinyi si waumini. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'min walakin qulu aslamna. Kwa hiyo unaweza kuwa Muislamu lakini ukawa huna imani. Hata Uislamu wenyewe nao una sharti. Uislamu wenyewe nao una sharti. Ukishatoka katika sharti za Uislamu unakuja katika sharti za imani, za kuwa mu'min. Alafu utoke sifa hii uwe nayo, uwe na sifa ya qani. Ndio Ibrahima, inna Ibrahima kana umma qanitan lillah. Uwe na sifa kuwa walqanitina walqanitat. Kadhalika uwe na sifa nyingine, wasadiqina wasadiqati, uwe mkweli. Baada ya kuwa mnyenyekevu uwe mkweli. Wasabirina wasabirati, una subira. Subhanallah. Leo subira tukiipima katika maisha yetu ni 0.0. Subira kuanzia majumbani kwetu, makazini kwetu, mpaka katika maisha ya kawaida, hata misikitini kwetu. Maana subira, nyuma ya subira kuna mitihani. Je, unakuwa vipi inapokujia mitihani hiyo? Kwa hiyo kwa ujumla sifa hizi Allah amezipanga, ndio yanatakiwa Muislamu awe nazo. Walam yakum minal mushrikin, na Ibrahim hakuwa katika washirikina. Ibrahim hakuwa katika washirikina. Leo tunapozungumzia shirki, anajua kwenda kwenye mizimu huko kuwanga, kwenda sijui wapi kupigiwa ramli na namna kama hiyo. Hii ndio inafahamika kuwa shirki. Lakini mtu kuwa na kiduka chake, kiofisi chake, akawa na yakini 100% kuwa hakika hichi kiduka changu ndio kinaonitatulia matatizo yangu, bila kiduka hichi mimi nimeuawa. Hiyo inaonekana sio shiriki, hii ni shirki. Shirki. Mwingine ndio ana yakini na viumbe, huyu ndio bwana wangu, huyu ndio bosi wangu, bila huyu mimi nitaishi vipi mimi? Yuko tayari hata kuzivunja amri za Allah kwa ajili ya kumtumikia bosi wake, yuko tayari, sio shiriki hiyo. Watakhidhu ba'duna ba'dhan arbaba min dunillah, ndio kemeo ambao Mtume alitumwa kuja kuliondoa hili, watu kuelekea viumbe na kuwafanya wana uwezo wa kumiliki maisha yao. Lakini leo ndio hivyo. Baada ya Ibrahim kuwa hivyo, shakira al-an'umi, akawa ni mwenye kuzishukuru neema za Allah. Subhanallah.
Hapa mtu kuzishukuru neema za Allah tena akajua ni kusema alhamdulillah, sio hivyo. Alikuwa mwenye kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala bitaa, kwa utiifu, wa bitaslimi bi amri Allah subhanahu wa ta'ala, na kule kujisalimisha kwake katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Alivyoambiwa Ibrahim, wa idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Akajisalimisha Ibrahim na Allah akamjaribu kwa mitihani. Ibrahimu akasimama imara kujisalimisha kwa hapo. Ibrahimu alijitupa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alijitoa wakfu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ibrahimu alipofanya hivyo, huko ndio kushukuru neema, ni kujitolea kisawa sawa katika taa na katika kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah washtabahu wa hadainahu ila sirati mustaqim, washtabahu wa hadahu ila sirati mustaqim, ndipo alipomchagua na akamuongoza katika njia iliyonyooka. Kisha wa atainahu fi dunya hasana, baada ya hapo tukamsawazishia dunia. Ina maana kwa ajili ya Ibrahim, kwa ajili ya Ibrahim ilikuwa amani. Hasana ya pale, cha kwanza katika hasana ni amani. Lakini hatukumpa Ibrahimu amani, tulikubali mpaka dua la Ibrahimu, Rabbi ji'al hadha albalada amina. Aliposema Ibrahimu, e Mwenyezi Mungu jalia huu mji uwe na amani, tuliupa amani huo mji. Amani ilikuwa ya Ibrahim, lakini tulikubali mpaka dua lake aliposema na amani katika nchi yake, tuliipa hiyo nchi amani. Wa atainahu fi dunya hasana. Kwa hiyo tuliweka katika vile vile, tukabariki, tukaujalia kuwa mji huo ni mji wa baraka. Tulikipa amani na tukakibariki kila kilichopo katika mji huo. Walipata amani mpaka wanyama, walipata amani mpaka mawe. Kila kilichopo katika mji huo kilipata amani na baraka. Allah alitia baraka katika vizazi, akatia baraka katika maisha, baraka katika mambo ya arrizqi. Aliweka baraka na akafungulia milango yake ya rehema. Amani katika dunia hii ndio wema katika dunia. Kwanza ni amani. Hamwezi mkao na maisha mazuri bila amani. Kwa hiyo mema, amani katika dunia, kheri katika dunia, Allah aliimimina kupitia Ibrahim, ndio alikuwa sababu. Kisha ikafuatia nini? Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhira tukamwandalia makazi mazuri kabisa Ibrahim. Baada ya hapo Allah anakuja kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya inaendelea, thumma auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kisha tukamfunulia wahi mtume, tukamwambia afate mila ya Ibrahim. Sasa manake nini hapa? Thumma, hii ni atfu tafsir. Thumma auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Thumma atfu tafsir, kisha tukamwambia mtume swalla salama, maana yake nini? In aradta hasanati dunya wal akhirah fala sabila laka illa bi an tattabi'a millata Ibrahima hanifa. Kama wewe Muhammad unataka kheri za duniani na akhera, unataka amani katika hii nchi, unataka amani katika dunia, unataka amani katika utawala wako, baraka na kheri zote, basi huna budi kufuata mila ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Ndio maana yake. Kwa hiyo na huyu mtume anaambiwa kama anataka amani ya dunia na akhera, anataka kheri za duniani na akhera, basi fala sabila la illa bi an tattabia millata Ibrahim, hana njia ila kufuata mila ya Ibrahim, afuate mila ya Ibrahim. Kama ilivyokuwa siku moja Nabiullahi Daud alayhi salatu wasalam alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rab, ewe Allah, Kulli ibni Sulaimana alayhi salatu wassalam, kuwa kwa mwanangu Sulaimana alayhi salatu wassalam, kama kunta li, kama ulivyokuwa kwangu mimi, na kuomba uwe pamoja bega kwa bega na umjalie kheri na baraka mwanangu Suleiman kama ulivyokuwa kwangu mimi na ulivyonijalia kheri mimi. Allah akamwambia Daudi, ya Daudi, ewe Daudi, kulli ibnika Suleiman, mwambie mwanao Suleiman, umwambie nini? Yakunu li kama kunta li, awe huyo Suleimani kwangu mimi kama wewe ulivyokuwa kwangu mimi, ulivyojikabidhi kwangu mimi, na huyo Suleimani ajikabidhi kwangu mimi. Fa innahu atawala dhalik, kama atalitekeleza hilo, saakunu lahu, mimi nitakuwa kwake yeye huyo mwanao, kama kuntu laka, kama nilivyokuwa kwako wewe Daud. Kwa hiyo sio mambo ya kuombaomba tu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati, naombaomba tu ndio habari zimekwisha. Hapa mtume anaambiwa kama anataka amani katika khilafa yake, katika uhai wake, zama zake, basi afate mila Ibrahim. Tutatengeneza hali kama tulivyotengeneza hali zama za Ibrahim. Kwa hiyo Allah akaendelea kutumia kama kinaya, na anasema alkinayatu ablaghu min at-tariq, na kinaya, maneno ya kinaya yale ya mafumbo yana nguvu kuliko hata maneno ya wazi. Allah anasema man ahsanu dinan, nani mwenye dini iliyokuwa kamili, nani mwenye dini iliyokuwa bora, nani aliyekamilika kisifa? Manake adinu wasifati, nani aliyekamilika kisifa? Mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye amejisalimisha kajikabidhi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kaelekeza uso wake, kaelekeza maisha yake kwa Allah, sio kwa viumbe. Ni mtu wa kuburuzwa buruzwa? Hapana, anajua nani wa kumwelekea, nani wa kumtegemea. Kajikabidhi kwa Allah, wa huwa muhsin, na kawa ni muhsin, hafanyi jambo ila kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Zayyana nafsahu bisifatul ihsan, yani amepamba nafsi yake huyo mtu kwa sifa ya ihsan. Baada ya hapo, wattaba millata Ibrahima hanifa wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na akafata mila ya Ibrahim. Yani Allah man ahsanu dina, kama anaitangazia sasa dunia kuwa kama mtu anataka kuwa na dini iliyokuwa bora, kama mtu anataka kuwa na sifa ambazo zinatambulika mbele ya Allah, inna dina inda Allah, kama mtu anataka kuwa na dini ambayo Allah ataitambua, Uislamu wake utatambulika kwa Allah, kwanza jikabidhi kwa Allah, na pili ufate mila Ibrahim. Fuate mila Ibrahim. Kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hilo, alilitekeleza. Anasema qul innani hadani rabbi ila sirati mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifa ma kana minal mushrikin. Anasema sema, anaambiwa sema, waambie watu hakika Mola wangu mimi ameniongoza katika njia iliyonyoka, dini iliyokamilika, dini iliyokuwa ya sawa kabisa. Nao ni ipi? Millata Ibrahim alayhi salatu wasalam, ni ile mila ya Ibrahim, ndio hiyo inazalisha sifa, ndio dini. Anasema Allah amemuongoza akaiweza kuifuata mila ya Ibrahim. Sasa Allah hapa anakuja kuambia, ametoka khitabu rasulu huwa khitabu al-umma, ametoka kumwambia mtume ndio hiyo hiyo kauli, fastamsik billadhi uhiya ilaika innahu la dhikru laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Fastamsik billadhi uhiya ilaika, shikamana na ule wahi ambao nimekufunulia. Wahi gani? Thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahim. Lakini anaambiwa wahi huu tumekufunulia wewe, sio kwako wewe, innahu la dhikru laka wa liqaumika, wahi sio kwa ajili ya kukumbusha wewe na watu wako vile vile. Allah ndo anawaambia na umma kwa ujumla. Anawaambiaje? Kul sadaqa Allah fattabi'u, basi fuateni. Umma unaambiwa hapa, sio mtume tena. Fateni Millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Tena fi'lul amri, fateni. Umma unaambiwa ufuate mila Ibrahim. Umma unaambiwa ufuate mila Ibrahim. Swali linakuja, wama hiya millata Ibrahima alayhi salatu wasalam, ni ipi hiyo mila ya Ibrahim? Hapa ndio kila mmoja papatuana hapo, anaonyesha ubingwa wake na ubabe wake. Huyu kaja kusema Ibrahim kana yukabiru Allah, alikuja kumkabiri Allah. Kwa hiyo dhikri hapo, papatuana bendera, dhikri kubwa kubwa hapo, kwa sababu Ibrahim anasema alikuja kwa ajili ya hilo. Mwingine anasema Ibrahim kana muallima, kwa hiyo mimi niko hapa katika kichumba hichi, hunitoi, ndio mila Ibrahimu hapa nafundisha hapa. Mwingine naye atakuja hivyo ndio namna kama hiyo, kila mmoja atakuja na lake. Lakini suluhisho la kutufahamisha ni ipi mila ya Ibrahim, tumuulize aliyetuamrisha kufuata mila ya Ibrahim. Allah ndio mtatuzi wa hili. Ipi hiyo mila ya Ibrahimu alayhi salatu wasalam? Ni ipi? Allah akasema, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, na ipiganieni dini ya Allah kwa haki ya kuipigania. Akasema al-Imamu Ibn Kathir, wajahidu fillahi haqqa jihadihi, akasema umma huu umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuisimamisha dini katika maisha yao na kuisimamisha dini katika maisha wengine. Idhan haqqa jihadihi maana yake nini? Akasema biamwalikum wa alsinatikum, kisha akasema wa anfusikum. Biamwalikum wa alsinatikum wa anfusikum, kwa mali zenu ndio haka jihadi, kwa mali zenu na mtumie ndimi zenu, ina maana yani muzungumze, muilinganie hiyo dini kwa midomo yenu, na muweze kutenga nyakati zenu, muda wenu, mtenge muda wenu kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah. Huwa jtabakum, Allah ndo amekuchagueni. Huwa jtabakum, Allah ndo amekuchagueni. Akasema Allah amekuchagueni, manake Allahu istafakum wakhtarakum wafaddalakum washarrafakum wakhassakum biakrami rasul. Asema Allah ndio amekuchagueni na akakutukuzeni akakupeni sharafu, izza, utukufu kwa ajili ya hii juhudi. Kwa ajili ya hii juhudi ndio mmepata kuwa sharafu, mmepata sharafu, utukufu wa huu umma umepatikana kupitia hii juhudi. Na alfadhi ambazo Allah anasema ishtabakum, ishtaba yashtabi mushtaba, hii alfadhi hii haipatikani, Allah haitumii ila kwa mitume. Huwezi kukuta neno ishtaba Allah analitumia tumia eti kwa watu wa kawaida tu, halitumii ila alitumia katika Nisai alipokuwa anawazungumzia mitume wote, akasema nimewachagua, washtabainahum wahadainahum ila sirati mustaqim. Hawa mitume alitaja mlolongo wa mitume akasema hawa mitume hakika nimewachagua hawa mitume, wahadainahum, na nimewaongoza hawa mitume ila sirati mustaqim. Kisha Allah hapa ndo anakuja kusema waishtabahu wahadahu ila sirati mustaqim, nilimchagua Ibrahim na nikamuongoza katika njia iliyonyooka. Anaitumia kwa mitume tu. Kwa hiyo makusudia kuitumia hii alfadhi maana yake maksadil anbiya, maksadil anbiya nasu maksadi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makusudio ya huu umma umenasibishwa ndiyo makusudio ya mitume alayhim salatu wasalam. Ndio maana Allah katika Qur'ani akasema wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqi wa hum yadilun.
Wa mimman khalaqna ummatun, na katika viumbe, tafsiri wanasema wa minal umami, katika nyumati zote ambazo zimepita. Akasema ummatun, kuna umma maalum ambao Allah kauchagua. Nyumati zote kuna umma, ummatun ni umma special ambao Allah kauchagua. Yahduna ila bilhaqi wa hum yahdidun, ambao umma huo utakuwa umesimama katika haki na kazi yao kubwa kuwavuta katika ile haki watu wengine. Umma huo utakuwa wao kazi yao ni kutekeleza ibadat, kisha kuwavuta watu katika kutekeleza haki na sheria za Mola wao mlezi. Wa mimman khalaqna ummatun, akasema khalaqna, akasema umam ni nyumati ambazo almadhia zote zilo kullu al-umam almadhia, kila nyumati ambazo zimepita. Ummatun, akasema hiya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu uliokusudiwa ummatu ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahduna bilhaqi wa hum yahdidun. Wako wapi hao wanaoswali na wanaita wengine kuja kuswali? Wako wapi? Aya zinapita pita tu, hazina mwenyewe leo. Ndio Allah anasema huwa shabakum. Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika kuitafsiri hiyo aya anasema kanat hadhihi al-umma an takuna al-anbiya wa hum la yashurun. Anasema huu umma huu Allah ameupa daraja na utukufu mkubwa, umekaribia daraja la mitume, lakini umma wenyewe hata habari hauna. Allah anasema huwa shabakum, nimekuchagueni nyinyi kama nilivyochagua mitume, nimekuchagueni kama nilivyochagua mitume. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Mtu anakuambia kufanya juhudi hiyo ni kujitia katika matatizo. Kwanza mimi siwezi, mpaka uwe na mahela, uwe na maelimu, uwe na manini. Allah analikataa na clash. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj. Ibn Kathir akasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, akasema kwa kwamba ma kallafakum, Allah anasema hakuna habari kama hiyo. Mimi sikukutieni katika mambo ambayo hamyawezi, sikukulazimisheni jambo ambalo hamna, yani nimekuandaeni kwa ajili ya hilo jambo, alafu utanieleza nini wewe? Yani yeye ndo aliyekuumba akakuandaa hivyo, alafu utakuja kumueleza nini? Kuna mtu analalamika hapa, mimi Mungu kanipa utajiri bwana, mimi hasina hata uwezo wa kumiliki mahela yote haya. Analalamika mtu, maana sikuzaliwa na mahela, mahela haya bwana, Mungu angempa hata mtu mwingine. Anashukuru kweli kweli na yani mpaka anafikia kuadhaisha. Nyinyi hamna elimu ndio maana hamna pesa nyinyi. Kalia kalia tu mkutaka kusoma nyinyi. Si tulisomeshwa bana. Leo mtu anakuja kusema kazi hii haiwezi. Yaani Allah kakuandaa kwa ajili ya hii kazi, wewe unakuja kusema uwezi. Hivi nani ana uwezo wa kulisha watoto wawili? Katika sisi nani ana uwezo wa kulisha watoto wawili wa kwake aliowazaa? Mmoja hakuna. Sio mmoja. Kumlisha mke wake nani ana uwezo? Hakuna. Sio mke wako. Nani ana uwezo wa kujilisha mwenyewe? Sasa anayafanya haya mpaka mtu anamiliki watoto 10 na kuwalisha, nani mfanyaji wa haya? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Allah kuandae wewe useme huwezi? Bali sio huwezi, hujawa tayari. Mtu anaenda kuoa hali ya kuwa uwezo hana, anajua inshallah Allah atafungua bana, maana hii ni amri ya Allah. Lazima kuoa, Allah mwenyewe atafungua. Kasema katika aya huko, oweni hata mkiwa mafukara, yughnikum Allah, Allah atafanyaje? Atakupeni utajiri, maana yake atakufungulieni. Kwa hiyo anayakini na hiyo aya kwa sababu imelengea kwenye kuoa, akatimiza matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo Allah amekuchagueni. Wama ja'ala alaykum fi dini min haraj, ndio akasema kwa ma kallafukum ma la tastati'un. Allah hawezi kukutieni katika jambo ambalo nyinyi hamliwezi. Ndio majala alaikum fi dini min haraj, ma kallafkum ma la tutiqun au ma la tastati'un.
Kisha alipomaliza kusema hivyo akasema millata abikum Ibrahim. Hiyo millata haikuja kwa millatun au millati, imekuja kwa millata. Hiyo ni mansubu nusiba ala takdir kama qala Ibn Jarir. Kwa hiyo millata ni atu tafsir, maana yake millata hii juhudi hii, millata abikum Ibrahim, juhudi hii ndio mila ya baba yenu Ibrahim. Hii juhudi wajahidu fillahi haqqa jihadi, hiyo ndio millata abikum Ibrahim, ndio mila baba yenu Ibrahim. Sasa ni amri imetoka hiyo. Ameanza mtume wetu kuambiwa thumma auhaina ilaika an ittabi millata Ibrahim, kisha tukaanza kuambiwa si sadakallah, kul sadakallah fattabi'u millata Ibrahim, tufuate mila Ibrahim. Na tukaambiwa nani ana dini ambao Allah anaitambua dini iliyokuwa nzuri, mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinu wattaba millata Ibrahim. Ukamilifu wa dini kufuata mila Ibrahim. Na hapa Allah anatuonyesha mila Ibrahim ni kufuata nini? Ni kufuata wajahidu fillahi haqqa jihadihi, ni kuipigania dini ya Allah, ni kusimama katika juhudi. Hii ndio dini. Mila hii ndio dini. Kwa hiyo haiwezi kupatikana dini nzuri bila juhudi. Ndio maana ayataini hizi mbili zinasema man ahsanu dinan. Tuelewane vizuri kwa wasomi. Man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, ikaja wattaba millata Ibrahim. Huku imeanza dini, huku ikaja mila. Kama tulivyotafsiri katika aya hii, dini alafu huku mila. Mila tukapata kuwa ni juhudi, kazi ya dawa. Dawa ni wito, kuwaita watu wengine katika dini. Hiyo ndio mila Ibrahim, kuwaita wengine katika dini. Na ndio maana ile innal muslimina wal muslimati zimekuja mpaka chini ya mwisho ikaja wadhakirina Allah kathira wadhakirati. Sasa mtu anaweza kujua dhakirina Allah kathira wadhakirati, ukiangalia kweli inakuja kama vile kufanya dhikri, lakini dhikri ya hapo imekusudiwa ni dawa. Ya ayyuhalladhina amanu udhkuru Allaha dhikran kathira, alafu wasabihuhu. Hasa tasbihi ni nini? Dhikri ni nini? Huku Allah anakuambia waman a'rad an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayepuuza dhikri yangu. Maana yake nini? Hafanyi dhikri? La, mitume walitumwa kwenda kufanya dawa. Hawa wasikilizaji wakapuuza maneno ya mitume, Allah akawapa dhiki ya maisha fi dunya wal akhirah. Fa'rid an man tawalla an dhikrina wa man yuridi illa alhayata ad-dunya. Man ya'ishu an dhikri ar-rahman nuqayyid lahu shaytani fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo hapa kafanya tasbihi na hapa kafanya dhikri. Tasbihi ni ipi? Dhikri ni ipi? Dhikri ni utajo wa Allah. Ni kulitekeleza. Anakuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, anasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah wa afdalu du'a alhamdulillah. Kwa dhikri iliyokuwa kubwa ni la ilaha illa Allah, ni kuitangaza kalima hii. Wadhakirina Allah kathira, wanaume waliojitolea kumtangaza Allah kisawasawa. Wadhakirati, vile vile wako na wanawake walijitolea kumtangaza Allah kisawasawa. Sifa hii ndio sifa kuu. Allah ndo akatoa ahadi ya maisha, a'adda Allahu lakum maghfiratan wa ajran adhima. Ajran adhima, mufasirina watu wanasema hiya aljanna, ni pepo, hamna hesabu ya malipo. Kwa hiyo hawa walioambiwa kwa kwamba wafanye man ahsanu dinan, hapa imekuja dini, huku ikaja wataba millata Ibrahim, alafu inakuja aya nyingine inasema man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salih faqala innani minal muslimin. Huku imekuja muslimina, imekuja dini, imeanza na nini? Imeanza na dawa. Man ahsanu qawlan, Mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Huku imeanza na dini, huku ikamalizia na kazi. Manake Uislamu, yani Uislamu ndio dawa, yani Uislamu dini ndio dawa na dawa ndio dini. Yani hii juhudi ya dawa ndio dini, na dini yenyewe haina uhai bila dawa. Haya ndio yakadhihirishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Abu Daud, hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, akasema idha tabayatum bil'ina wa akhadtum athnab al-bakari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallallahu alaykum dhilla la yanzihu hatta tarji'u ila dinikum. Anasema endapo nyinyi mkaridhika na biashara zenu, mkaridhika na ukulima wenu, mkaridhika na ufugaji wenu, wataraktum aljihadu fi sabilillah, mkaacha kuifanyia juhudi dini ya Allah, mkaacha mkaridhika nayo. Mtu yuko sokoni na biashara zake, huyu yupo mbugani na kilimo chake, huyu yuko polini na ufugaji wake, anayefanya juhudi hakuna kuifanyia juhudi, wajahidu fillahi hakaja hakuna, mkaiacha ikazi, sallallahu alaykum dhulla. Hii juhudi mkiiacha, Allah atakushushieni udhalili, atakusalitini na udhalili. La yanziuhu, haitaondoka maisha udhalili kama mnavyoona Palestina na kwingineko Waislamu wanakodhalilika. Hayataondoka haya madhila hata tarjiu ila dinikum, mpaka nyinyi mfanye maamuzi ya kurudi kwenye dini yenu. Asema angalia, mnaambiwa mrudi kwenye dini, kwani mlichoacha ni kitu gani? Ukirudi kwenye hadithi huko anasema wataraktum jihad fi sabili, mmeacha juhudi. Huku mnaambiwa mtapigwa, mtakong'ontwa, yani hatoacha kukudhibitini Allah mpaka mrudi kwenye dini yenu. Huku inatajwa kwa dini, huku mmeacha juhudi, huku mnaambiwa mrudi kwenye dini. Yani mtaendelea kukungutika, kudhalilika mpaka mrudi kwenye dini. Ndio nitaondoa dhila hiyo kwenye maisha yenu, mpaka mrudi kwenye dini. Ina maana kumbe ile juhudi tuliyoiacha ndiyo dini, na kwa kufanya hiyo juhudi ndio itakaozalisha dini katika maisha ya watu. Bila shaka haya yamefahamika. Kwa hiyo juhudi iliyoachika ndiyo dini yenyewe. Kwa hiyo kama mtaiacha juhudi hiyo, mtaendelea kudhalilika mpaka mrudi kwenye dini yenu. Ipi? Ni ile mlioiacha. Tumeacha nini? Wataraktum lijihadan fi sabilillah. Hii ndio mlioiacha, na hii juhudi ndio millata abikum Ibrahim, ndio mila babenu Ibrahim. Imekuja amri fattabiu, fateni, fateni. Wote msikitini ni amri moja. Allah anasema fattabiu, fateni mila babenu Ibrahim. Kwa kumalizia, ndugu zangu, tunamalizia kwa hadithi inda al-Imam Muslim, hadithi ya Abdullah bin Umar. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, sikizeni kwa makini. Tumesema wote tumeamrishwa kuifuata mila ya baba yetu Ibrahim. Mtume wetu akaambiwa ifuate mila ya Ibrahim, na sisi tukaambiwa tuifuate mila ya Ibrahim. Mwisho tukaambiwa mila yenyewe ya Ibrahimu ni ipi? Tukaambiwa mila ya Ibrahimu ni juhudi hii. Hii ndio mila ya Ibrahimu. Wajahidu fillahi haka jihadihi huwa jtabakum millata abikum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Hiyo ndio mila ya baba yenu Ibrahim. Sasa hadithi ya Mtume inasema hivi: inna bani Israil, hakika watu wa Bani Israil. Riwaya nyingine inasema inna ahla alkatabaini, hakika watu wa kitabu, manake Mayahudi na Manaswara ndio wameunganishwa wote. Inna bani Israil, hakika hao watu wa Bani Israil, tafarraqat ala 72 milla, walifarikiana takriban mila 72, mila 72 zilipatika mila mpaka zikapatikana 72. Wakasema wataftariqu, na umma wangu huu, wataftariqu an hadhi ala hadhi al-umma, na umma wangu huu Utagawanyika ala 73 milla, nao vile vile utagawanyika mila 73. Akasema kulluhum finnar, mila zote zitakwenda motoni, illa millatan wahida, ila mila moja tu. Qalu, wakasema maswahaba kumuuliza Mtume, wama hiya ya Rasulallah, hiyo mila ni ipi? Hiyo mila moja ambayo ndio itasalimika ni ipi? Akasema ma ana alaihi wa ashabi, ile mila ambayo nilikuwa nao mimi na ndio mila ambao wanao maswahaba zangu. Nyinyi maswahaba mmeifuata kutoka kwangu, hiyo mila ndio itasalimika. Sasa mila ya mtume ni ipi? Mila ya mtume, thumma auhaina ilaika anitabi millata Ibrahim, mila ya mtume wetu ndio mila ya Ibrahim. Kwa hiyo mila ya mtume ndio ile aliyoambiwa afuate kwa Ibrahim, na sisi tukaambiwa kul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim, na tukaambiwa nanyi fateni mila ya Ibrahim, fateni mila ya Ibrahim. Na mila ya Ibrahim ndio ipi? Ndio hii hapa. Sasa ndio mtume anasema mila moja tu itakuja kusalimika, wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum, mila iliyopita katika silsila ya anbiya, mila ya dawa. Wale watakaoshikamana dawa mila hii, walioshikamana mila hii, mfumo, maana ya mila ni mfumo, kazi, sheria, maana nyingine. Thumma jannaka ala sharia, mtume anaambiwa tumekuweka kujia sheria. Aya nyingine Allah anasemaje? Sharaa lakum, anatuambia si nimekupeni sheria, mina dini, sheria ya dini, alladhi auhaina ilaika, niliyokufunulia. Thumma anasema sharaa lakum min dini ma wasa bihi Nuha, nimekupeni sheria niliyomuhusia Nuhu, alladhi auhaina ilaika, ambao ndio nimekufunulia Muhammad, sheria ya Nuhu, sheria yako Muhammad. Wama wasaina bihi Ibrahim, na sheria hiyo ndio ile tuliyomuhusia Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa. Sheria hiyo ni ipi? An aqimu dina, ndio maana ya mila, sheria, kama alivyosema Abdullah nani Ibn Kathir katika tafsiri yake, sheria. Kwa hiyo hii sheria ndugu zangu ndio mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio mila ya Ibrahim, usalama wa maisha. Mtume wetu anaambiwa in aradta hasanati dunya wal akhirah fala sabila laka illa bi an tattabia millata Ibrahim. Kama unataka kheri ya dunia na akhira, huna budi kufuata, huna njia ila kufuata mila Ibrahim. Ndio khitabul umma, ndio na sisi tunaambiwa kama sisi tunataka kheri ya duniani hapa, amani ipatikane, baraka katika maisha yetu, baraka katika vizazi vyetu, baraka katika namna kama hiyo, hatuna budi kufuata mila Ibrahim. Ni ipi? Ni hii hapa. Na akasema huu umma zitakuja kutokea mila, yani mifumo mingi itakuja kutokea mingi. Hadithi ya mtume wetu anayetaka enda al-Imam Muslimu afunue hadithi ya Abdullah ibn Abdullah bin Umar, ataikuta inasema umma utakuja kufarikiana, kutofautiana makundi 73, ila mila moja. Mila zote hizo, mila zote zitakwenda, ila mila itakayoshikamana na kazi ya dawa, juhudi ya dawa. Maana hii mila ndio imebeba dini. Dawa ni dini na dini ndio dawa. Ili dini ipatikane kwenye maisha ya watu, ndio Allah ataleta amani. Bila dini hakuna amani, ndio maana yake. Mpaka wote tuwe tayari kufuata mila. Kwa hiyo hutuba yetu ya leo ni hutuba inayozungumzia ipi mila sahihi ya kufuatwa. Mila ziko nyingi, bali ni mila ya Ibrahim ndio mila ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na mila ndio dini, na kwa kuifata mila hii ndio kheri ya dunia na akhera Allah ataifungua katika maisha yetu. Vinginevyo tukajiunga na mila nyingine kinyume na mila hii ya dawa, basi kwa hakika tumetafuta mila ya kutupeleka motoni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuafikishe na atujalie tuwe wenye kuyasikiliza na kuyafanyia kazi. Yaqulu Maula tabaraka wa taala, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa was-sadad wal ghina. Allahumma ihdina bil huda wa zayyina bit taqwa. Allahumma a'tina wa la tahrimna wa zidna wa la tanqusna. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zidna wa la tanqusna. Allahumma ati nufusana taqwaha. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatika wa azaim maghfiratika wal ghanimata min kulli birri was salamata min kulli ithmi wal fawza bil jannati wan najat minan nar. Allahumma ja'alna laka shakirin wa laka dhakirin wa fi ta'atika raghibin wa ani niranika muzazahin wa ila jannatika dakhirin. Allahumma inna dhalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunubana illa anta faghfir lana maghfiratan min indika warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma aghlana wa ma anta alam bihi minna. Anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Birahmatika ya aziz ya ghaffar. Birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.